Ilikuwa Jumamosi saa 9. Tunaona kwenye grupu la wabunge wa Chadema Esther Bulaya ametuwekea wabunge wote wa Chadema kufuatia kufa sana kwa wabunge, amefariki Mheshimiwa Maiga. Kwa hiyo wabunge wote wa Chadema Jumatatu msiingie ndani ya bunge. Iwe mwana. Nataka kuambia hivi, pale pale ilikuwa ndani ya dakika 3. I said yule mdada kwenye grupu la wabunge wa Chadema alipigwa mvua za mawe. Haijawahi kutokea. Kila mbunge wa Chadema anaingia kwenye grupu, ambaye umetumwa na nani? Una madaraka gani ya kuweza kutuambia tusiingie bungeni? Akapigwa mvua kwa nusu saa. Baada ya nusu saa, Mbowe anajitokeza kwenye grupu, anasema waheshimiwa wabunge, na waomba kwa heshima na taadhima, ili swala la kutoingia bungeni bado lilikuwa kwenye mjadala, tulieni kwa muda tunalitafakari. Ila wabunge ambao mna maoni tufanye, ingizeni kwenye grupu, maoni yenu tutayazingatia. Na mimi ni mmoja wapo nikashuka. Unajua Mbowe ni rafiki yangu. Nawaambia na mpaka dakika hii ni rafiki yangu. Familia yake inajua ni rafiki yangu. Yaani fikiria, Mbowe ananiita mimi ni mentor wake kabisa. Ananiitaka nyumbani kwake. Siku moja nilikuwa Bukoba, akasema kuna vitu vimenitinga na kuhitaji Dar es Salaam. Akanikatia tiketi ya ndege, nikapanda mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekuta dereva wake, akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Ilikuwa mpaka saa 9. Tumekesha mpaka asubuhi saa 3. Tulikaa pale, akafukuza wote, akaniambia dereva, yani wote tukabaki pekee. Tunaongea mambo ya msingi ya mimi kumsaidia. Hivi mnajua kabla ya Mbowe kuwa KUB, kiongozi wa upinzani, mnajua mimi nimewahi kuwa KUB? Mnajua?
Ndio.
Mimi nimewahi kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani ndani ya bunge mwaka 2000 mpaka 2005. Watu wengine hawajui kabla ya Mbowe.
Wanajua.
Mbowe kwenye serikali yangu mimi, serikali ya Wilfred Rwakatale ndani ya bunge, Mbowe alikuwa waziri wangu kivuli wa viwanda na biashara. Dr. Slaa alikuwa waziri wangu wa katiba na sheria. Marehemu Ndesamburo alikuwa waziri kivuli wangu wa maliasili na utalii, na wengine wengi akina Cheyo waziri wa mpango na fedha. Mmenielewa? Nyendimuka.
Oli mpango.